Kwa jina naitwa Sanusi Eitete. Nina matumaini hii barabara ikijengwa itatunufaisha kwa ajili ya kusafirisha mazao yetu. Kwa sasa naomba hii barabara mungeikarabati vizuri kwa ajili ya kusafirisha mazao yetu pamoja na usafiri.
Kwa sasa mnasafirishaje mazao yenu?
Kwa sasa kusafirisha mazao ni ngumu, maana tunatumia pikipiki kwa ajili ya kusafirisha mazao mpaka kule kwenye barabara kuu.
Jina naitwa Emmanuel Saif Kasanga, ni mkazi wa kijiji cha Sapanda. Kwa ujumla kazi ya huku nyumbani ni barabara. Mpaka sasa tunashukuru kwa hivi huu mradi uliokuja utatuletea faida nyingi ambazo zitaturahisishia kusafirisha mazao, usafiri pia, kwa sababu mvua zikinyesha huwa kuna sumbua sana, hakupitiki. Hata pikipiki zenyewe zinachimba makorongo, barabara zinakuwa hazipitiki. Kuna hii ndio kazi kubwa hasa. Kwa ujumla hii barabara ikitengenezwa itakuwa imetusaidia sana kwa ajili ya kusafirisha mbao, zao la mbao, zao la viazi na mambo mengineyo.
Kwa sasa mnasafirije kwenda Ilembo na Mbalizi?
Nambalizi tunatumia pikipiki, lakini nazo pikipiki wakati wa mvua zinasumbua kwa sababu pikipiki ni tairi moja huwa zinachimba nini, mkienda mara mbili mara tatu mara nne zinachimba barabara.
Kwa mimi baada ya kupata huo ujumbe nikasema sawa, nashukuru. Na mimi sasa niwaambie wataalamu ambao wanajua mambo haya. Ndio Engineer Tesha akasema huo udongo watauchukua waupeleke maabara kuchunguza. Tulishia tu hapo.
Okay.
Tulishia hapo. Lakini baadaye kwa sababu wale wananchi kule waliendelea kulalamika, mkandarasi alikuja, tulikaa naye, si ilikuwa siku gani ile, si Ijumaa iliyopita, akawa anatuelezea namna ambavyo utaalamu, sababu naye ni engineer, utaalamu wa hichi udongo wenyewe.
Ndio.
Lakini kiusema ukweli, rumors za watu hata popote hapo ukipita, kila mahali wanalalamika kwamba mbona wanaweka matope juu ya barabara. Unajua dhana ya huku kwetu, udongo, yaani changarawe ambazo kifusi ambacho unakiamini kujengea barabara ni hiki ambacho kilikuwa hapa awali, ambacho kilianza si kilomita 2 kuanzia pale mpaka chuo chako ni cha udongo wa Iwiji, changarawe za Iwiji ambazo ndio barabara kuu wamejengea. Sasa wanashangaa na hiki, wakiangalia hiki walivyo dampo vile, wanaona mbona wanaweka matope? Ndivyo wanavyosema. Lakini engineer alisema hii barabara nitakaa nayo mwaka na iangalizia, wananiangalizia wataalamu. Na kuna asilimia si 5 ambayo huwa halipwi kwa ajili ya matengenezo kama kutakuwa na shida. Akasema udongo mimi nauamini ni mzuri, barabara mtaiona itakuwa nzuri. Ndio tuliishia hapo kikao cha mwisho kile cha juzi juzi. Lakini kwa kifupi wananchi wanalalamika. Na sisi wenyewe tunaona kama kweli ni kama ni matope. Hakuna mawe mawe tulivyozoea, wakidampu kile pale kinakuwa na mawe mawe mengi. Kwamba ukishindilia hata masika magari yanapita.
Yanapita.
Yanapita. Sasa kwa huu sisi huku kwa Ilembo hatujashuhudia, labda tutashuhudia masika itakapofika.
Mimi naitwa Mhandisi Aidan Pascal Maliva. Mimi ni msimamizi mkuu wa kampuni ya ujenzi inaitwa Baruku Construction. Kwa hapa nilipo niko wilaya ya Mbeya vijijini, kwa maana ya kwamba natekeleza mradi wa ujenzi wa barabara inayoanzia Ilembo, inapita Mwala, inakuja Sapanda, ambapo inaunganisha wilaya ya Ileje na wilaya ya Mbeya vijijini. Katika mkataba wetu tumefanya kufungua, hapajawahi kuwa na barabara kwa kifupi, kutoka 0 mpaka kilomita 3.6 ambapo panaitwa Dimbwe ndipo palikuwa na barabara iliyokuwa imeanzishwa, lakini kutoka kilomita 3.6 mpaka hapa kilomita karibu 16 ambapo tunaunganisha na Sapanda hapajawahi kuwa na barabara, palikuwa na njia kama za ng'ombe. Hivyo kazi kubwa ilikuwa ni kukata na kupata barabara kwa upana, kufukia magema na kutanua barabara yenyewe ili iweze kuonekana na kushindilia vizuri. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ambayo itakuwepo ni kuhakikisha barabara zima kutoka 0 mpaka kilomita 16 hapa kasoro kama mita 100 itakuwa na kifusi. Kazi ya tatu ndani ya mkataba huu kutakuwa na ujenzi wa box culvert kwenye kilomita 6.2. Kuna daraja la zamani ambayo ni slab. Hapo tutatakiwa kujenga daraja jipya ambayo ni box culvert lenye upana wa 6.5. Katika baadhi ya sehemu za milima pia tutakuwa na kazi ya ujenzi wa mifereji ambapo kazi hii itafanyika mwishoni mwishoni Mwa mradi. Lakini pia kutakuwa na karavati kama line tatu baadhi ya sehemu ambazo zinaonyesha kwamba kutakuwa na shida, lakini ndani ya mkataba kuna karavati tatu. Hivyo basi kwa ujumla wa kazi hizo zote ambazo nazisema ikiwepo na uwekaji wa mifereji, kazi hii mkataba wetu unatakiwa ufanyike ndani ya miezi 6, ambapo tulisaini mkataba huu mwanzoni mwa mwezi wa 6. Hadi sasa tumefanikiwa kufanya kama 30%, kwa maana kwamba barabara imeshafunguka inaonekana, shughuli inayofuatia ni ya uwekaji wa kifusi. Lakini tunatarajia tutaweza kumanage ndani ya muda kutokana na vifaa tulivyo navyo na sisi utaalamu uliopo na mitaji ya mafuta ambayo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kuanzisha kazi hii. Pamoja na hayo, kuna changamoto. Barabara hii ni ndefu, lakini changamoto ya eneo hili la barabara yetu na hasa wilaya ya Mbeya vijijini ni upatikanaji wa kifusi. Lakini bahati nzuri, wakati wa tendering tulipata eneo la kifusi mwishoni mwa barabara, eneo la Sapanda ambapo ni wilaya ya Ileje, ambacho kitaalamu kinafaa kufanyia hii kazi ya kilomita 16 tulizonazo. Changamoto kubwa sio kupatikana kwa kifusi tu, ni kwamba wananchi wa huku wana shida ya kuingilia wataalamu. Hivyo wanatoa maelekezo ya kifusi kipatikane wapi, lakini sio wataalamu waliokuwa wamesema kifusi kipatikane wapi. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo ni changamoto. Tunashauri kwamba pengine wanasiasa na watu ambao ni wa kawaida wangependa kuwaheshimu wataalamu ili kazi hizi zifanyike vizuri. Lakini hadi sasa unakuta kama mimi kuna watu mbalimbali wamekuja, wana kijiji nani, kifusi sio kile, lakini kifusi hiki ni cha kiwango ambacho kingefaa.
Tangu tumezaliwa hatujawahi kuona magreda huko.
Aha.
Kwamba tuweke kifusi tena bacho si masika magari yasiingie, na hii barabara ni barabara yenye mapato mengi kwenye wilaya. Maana wameamua kutukumbuka.
Sawa.
Tukapiga kelele kwa wakubwa kwamba jamani, mkuja mkiangalia hiki kifusi. Hata wenyeji wa huko wanasema sio kizuri, sababu wamejionea na wenyewe masika magari hayaingii. Maana tukampigia mheshimiwa mbunge simu kwamba bwana wewe uje ujiridhishe. Sasa kutokana kwamba wako kwenye pilika pilika.
Mkandarasi alikuwa anaendelea kwa macho, sisi tulivyokiona tumeona kama ni kifusi kizuri kwa macho, na tulichokifanya tumemwambia aendelee kwa kile alichokuwa anaendelea nacho, alafu atatoka. Ina maana nusu ya barabara ataweka kile, alafu nusu ya barabara nyingine aenda akachukua cha Iwiji, kwa sababu tukisema chote atoke nacho huku mpaka kule, alikuwa analalamika tena issue ya nani, atoke nacho kule, atoke nacho Iwiji mpaka huku, ina maana gharama inakuwa kubwa, itabidi tupunguze urefu wa barabara yetu sasa.
Iwiji.
Kwa sisi hatuko kwenye nia ya kupunguza urefu wa barabara, tunataka barabara yote iwe na changarawe na ikae vizuri. Tunachoweza kuahidi huku kwamba na sisi tunaendelea kufuatilia kwa karibu, hatujapuuza hayo maneno uliyosema kwamba kile kifusi sio kizuri. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu ili tuone jinsi kitakavyokuwa kinaonekana, na kama kitaonekana tofauti na hapo, basi tutaleta kifusi kingine tukiweka juu yake. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo kwamba wahamie na ile kule ya Iwiji, tuone hicho kipande watakachoweka cha Iwiji, kwa sababu na ile ya kule ya Iwiji nimeambiwa nayo kwamba imeisha, ilibakia sio nyingi sana, ni kiasi kidogo.
Yaani wanasema imechimbwa sana, kwa hiyo iliyobaki nayo sio imara sana, ina baadaye kama ile ya kwanza.
Tutafika. Iliyobakia nayo inabadilika badilika, sio imara kama ile iliyokuwa ya mwanzo.
Ndiyo maana meneja kashauri hii ya huku aanzie kuchukua huku, kuanzie kule.
Sawa.
Hii ya huku aanzie achukue Iwiji, Iwiji ianze kuijage nayo mpaka maeneo fulani wala unusu baadaye.
Achukue kule Iwiji aje nayo mpaka maeneo fulani nusu, alafu tukiangalie baadaye
Sababu ile wanasema ikiwakiwa na jua ni nzuri sana inaimarika. Sasa ni vizuri wakiweka ya Iwiji na huku, baadaye tutailinganisha na nyie mtapata majibu kwamba
Sawa.
na nyewe wote, yani tutakuwa tunaona sasa kwamba ipi iko vizuri, iko vibaya.
ipi.
Maanake hapa
Kwa mfano mimi amesema atanichangia hata nauli kwamba baada ya siku 4 nije nitaona walimu sindiria itakavyokuwa imeshika. Na mimi nitasema wala sio shida, nitakuja tu.
mimi wiki ijayo nakuja tena kuja kuangalia.
Sawa.
Yaani nafikiri alichosema meneja ni cha muhimu sana kwamba wao wako
Kwa kile walichochimba kimeisha au wanaendelea kuchimba kingine?
Kile walichochimba mbona kingi hakijaishi?
kingi.
Kingi.
Hakijaisha, ukirudika pembeni. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba ili tuweze kwenda vizuri na kazi yetu, basi tufanye hivyo, tuangalie. Pia material ya Iwiji. Iwiji bado iko sehemu gani?
Ipo kilomita 17 kutoka pale Ilembo
Kutoka pale
Kutoka
kwenye zalo
kwa 7
pale Ilembo. Na kutoka hapa mpaka Ilembo
15.
18 na nusu.
18 na nusu. Material ya huku, tumia kipande cha huku Kule tutumie material ya Iwiji, alafu tuone tutakavyokuwa. Gawa katikati nusu. Nusu tumia Iwiji, nusu tumia ya huku. Sio, umeelewa? Hapa hiki kipande cha huku unaweza ukakata, ukaja huku ukatumia hii material tuone, alafu kipande cha kule tumia material ya Iwiji. Tukutane katikati.
Sawa. Ya Iwiji ilikuwa tunaifahamu na bado tunaijua.
Basi hiyo umbali, hiyo tumemaliza.
Ilikuwa issue ni umbali.
Hakuna nani nyingine. Kipande kata katikati, hii barabara na kilomita 16.
6.
Kilomita 8 piga hii mpaka inapoishia. Kilomita 8 chukua Iwiji zikutane. Alafu tuone.
Good solution.
Si tuko hapa.
Injinia alieleza hivyo kwamba ukuwa sio ule.
Kwa hiyo leo tumeenda tumechukua alipokuwa anatoa hii.
Anatoa hii
Kwamba na sisi tukajiridhisha. Lakini sisi kama wataalamu kwa macho tumeona kifusi ni kizuri kwa macho.
kwa macho. Sawa.
Kizuri, hakina tatizo lolote. Ambacho nimekielewa kwa haraka haraka ni mazoea tu ya wananchi kwamba boropit inayotumika, sehemu inayotumika kuchukua kifusi ni Iwiji.
Ehe. Ni wije, sawa sawa.
Lakini hiki kifusi ni kizuri kwa macho.
Sawa kwa macho.
Ila tumechukua tu tukapime ili tuweze kujiridhisha.
Sawa
Kitu kingine tulichokubaliana na mkandarasi pale, tumekubaliana aweke nusu kwa nusu. Aweke kile kifusi cha kutoka kule tulichokiona sisi mpaka maeneo fulani katikati, pengine mpaka darajani kule.
sawa sawa. Okay.
Alafu hiki cha huku aende akachukue Iwiji ili tukiweke, ili tuone vyote vitakavyokuwa vinafanya kazi. Kwa sababu nimeambiwa hata ile ya Iwiji kwamba nayo ni kama imechukuliwa muda mrefu, yani wameshachukua chukua sana, kimebakia cha mwisho mwisho kinaishaisha. Kwa hiyo kinaweza nacho kikawa na mabadiliko tofauti na kile ambacho tumekizoea siku zote. Kwa sababu barabara bado inaendelea kujengwa na sisi tunaendelea kuiangalia, basi tutakuwa tunaendelea wote kufuatilia kwa karibu.
Okay, sawa. Sawa. Kuona
Tunaangalia uhalisia wa hiki kikoje na hiki kikoje wakati tunaendelea kufanya kazi.
sawa.